Bana, mimi naitwa Cana Africa About Mix na hii itakuwa imekushangaza sana. Bana, miongoni mwa vitu ambavyo vimestaajabisha watu wengi sana na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni huu mji ambao unajulikana kwa jina kama la LONGYEARBYEN ambao uko kwenye kisiwa cha Hainan huko China. Sasa hiki kisiwa unaambiwa kwamba miongoni mwa masharti yake ambayo yanashangaza, unaambiwa kwamba ndani sio ruhusa wewe muhusika wa pale au wewe raia ambao unaishi pale kuweza kufa. Hebu iangalie kwanza hii kitu, yani imekaje kaje, yani kwa upande wako. Yani unaambiwa kwamba umeenda sehemu kwenda kuishi, afu ile sehemu unaambiwa kwamba miongoni mwa sheria zao, miongoni mwa vitu ambavyo hawavihitaji ni kushuhudia mtu akiwa anakufa pale, au hawahitaji kufa, kitu ambacho kinaitwa kufa hawakihitaji. Hii kwako imekaaje? Na unaambiwa miongoni mwa maajabu ya mji huo ndio mji ambao kwa sasa una baadhi ya watu kibao ambao wanatimiza miaka 300. Hebu just imagine kwamba 2024 kuna sehemu ambazo watu wametunzwa hadi kufikisha miaka 300. Hiyo kitu sio hali ya kawaida kabisa. Ehe, yani haijakaa kipoapoa kabisa. Kwa ni hivyo, ni sababu na hivyo ni miongoni mwa watu ambao wana sheria kali. Tofauti na hiyo sheria kuonekana kwamba hawahitaji mkazi wa sehemu zao hizo hawezi kufariki. Vile vile kuna sheria nyingi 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 sana kali, na ni miongoni mwa miji ambayo ina utofauti mkubwa sana, kwa sababu unaambiwa wenyewe kwanza mji miongoni mwa sheria zao mchana si ruhusa kutoka, umeelewa? Si ruhusa kutoka bila kuwa na kazi yoyote special. Umeelewa? Ina maana hadi uwe na kazi special ndio unaruhusiwa kutoka mchana na kwenda kufanya shopping au kwenda kufanya nini, lakini kila mtu ambaye anahitajika atoke mchana anatakiwa awe na sababu zake maalum au awe na sababu special. Hayo nayo ni miongoni mwa sheria ambazo kiukweli mimi binafsi yangu naona kama ni kali sana. Wai sio hivyo, haziwezi kubadilishwa au kwa sababu ni kitu ambacho kimewekwa au ni sheria ambazo zimewekwa toka hizo enzi ambazo huo mji ulianza. Kama vile vile utakuwa na uhitaji wa kufuatilia, unaweza ukasearch na ukatafuta ukapata kujua zaidi na mengine kibao sana kuhusu huo mji, lakini mimi nimekusogezea machache. Design kama hii hapa. Mimi naitwa Cana Africa About Mix, tukutane tena time nyingine.